Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa rehema zake kwetu, ambaye katuwafikisha kuiswali swala hii ya asubuhi kwa jamaa. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala aikubali swala yetu hii na ailipie daraja 27.
Amin.
Kama ilivyo kawaida yetu, mara tu baada ya swala asubuhi huwa tuna darasa dogo hapa Kidoti Markazi kwa ajili ya kuelekezana hatua kwa hatua yale mazuri ya dini yetu, na kama kwa upande mwingine ni kuianzia asubuhi yetu kwa kheri, tukitaraji kwamba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atatuandikia thawabu za hija iliyokamilika ambayo haina malipo mengine kama siyo pepo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuthibitishie malipo hayo.
Amin.
Leo hii tutazungumzana kuhusiana na pepo. Mara nyingi huwa tunasikia kwamba tukifa na baadaye kufufuliwa kuna pepo, lakini pia kuna moto. Sasa kuna janna kwa lugha ya Kiarabu na kuna annar. Na siku hiyo usipoingia peponi utaingia motoni. Tena atakayeingia peponi atakaa milele, na watakaoingia motoni wengine watakaa milele. Sasa ni nini pepo? Mnaijua pepo ni nini? Lakini mnataka mkaingie. Sasa mnataka mkaingie kwenye kitu msichokijua. Mnafikiria pepo ni nini? Basi kama hamuijui pepo ni nini, mnasikia tu. Pepo ni nyumba aliyoiandaa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya waumini huko akhera, waende wakakae milele, wastarehe starehe inayozidi siku hadi siku. Tumefahamiana? Pepo ni nyumba aliyoiandaa Mwenyezi Mungu huko akhera, baada ya kuvifufua viumbe vyake. Kuna wengine kawaandalia pepo, kwa maana pepo ni nyumba aliyoiandaa Mwenyezi Mungu huko akhera kwa ajili ya waumini wale waliokuwa ni Waislamu hapa wakafanya amali njema kwenye muda wote waliokaa hapa duniani. Watakaa humo na atawaneemesha kwa neema mbalimbali, ikiwemo vyakula vizuri vizuri, kwa vile ambavyo watavipenda watakula humo, na starehe siku hadi siku itakuwa inazidi. Peponi kuna vyakula vizuri vizuri, kuna ndege wa kupika, wa kukaanga, kuna nyama aina mbalimbali, kuna tende, kuna zabibu peponi na matunda mengi. Haya ya duniani yatakuweko, lakini yatakuwa yanafanana tu, ladha itakuwa ni nyingine. Peponi kuna wanaume watakuweko, peponi watakuweko wanawake, na hamtokuwa na ukubwa huu. Watu watakuwa wakubwa dhira 60. Dhira ngapi? 60.
Utakuwa jitu kubwa, kwa sababu hiyo pepo ni kubwa sana na ya magorofa. Kwa hiyo hutokuwa mdogo kama hivi, utakuwa ni mkubwa. Tena utakuwa una sauti nzuri na sura nzuri ambayo hujawahi kuiona. Wanaume watakuweko peponi na wanawake watakuwepo peponi, na peponi hakuna mtu atakayekuwa mjane. Tumefahamiana eh? Peponi hakuna nani? Mjane. Wa kiume atapewa wake wengi wasiopungua 70, na wa kike na wao watakuwa wana waume na watakuwa hirimu moja, mume dhira 60, mke dhira 60. Tumefahamiana eh? Tena watakuwa wamevishwa nguo, wanaume na wanawake watavishwa nguo ambazo hazichakai, zitakuwa zina rangi kama 70. Rangi kama ngapi? 70. Zinabadilika, inabadilika hii na kuja hii, na kila inayokuja ni nzuri. Peponi watu hawatolala. Tumefahamiana? Utakula utashiba, lakini hakuna kuenda haja. Utahisi tu kama umekwenda mberu hivi kidogo na kutoka jasho, kama sio jasho hivi, utakuwa ushashibuka, unakula tena manyama ya ndege, mavyakula mazuri mazuri, na huku unatembea. Peponi hakuna kulala wala huchoki, huumwi, huendi haja, hakuna kuzeeka. Utakuwa watu wa peponi watakuwa umri wao ni miaka kama 33 hivi. Tumefahamiana? Utakuwa na miaka 33, wala watu wa peponi hawatakuwa na nini, na ndevu. Watakuwa ni vijana wasio na nini, wasio na ndevu. Ndevu ni upambo wa wanaume hapa duniani. Ndevu ni upambo wa wanaume hapa duniani. Na watu macho yao yatakuwa kama yametiwa wanja, kama yametiwa nini, wanja. Watakuwa wazuri na sauti zao nzuri. Mtu mpaka aseme mie ni fulani, ndo unamjua mimi ni fulani. Wanaume watavishwa bangili za aina tatu, ya dhahabu, ya fedha. Tumefahamiana eh? Watavishwa bangili hizo za aina hizo mbili mbili. Bangili za fedha ni mbili, bangili za dhahabu ni mbili, na nyingine ni mbili. We unalala we, utasikia nini? Lakini huwezi ukaingia peponi hivi hivi tu, bali muda wa kuishi kwako we unamwabudu Mungu kikweli kweli. Tumefahamiana eh? We unaswali, unasoma, unahudhuria darasani, na kila unalolijua hili ni baya uwe unaliacha. Sasa tunamalizia kwa kusema hivi, sio kwamba kila mtu ataingia peponi tu, sio kwamba kila mtu ata nini, ataingia peponi tu. Hapana babu, ukilala husikii kitu, ukilala husikii kitu. Njoo usimame hapa, njoo kaa hapa, na wewe njoo, njoo wewe hapa, njoo huyu mwenye kikanzu, kaa hapa, elekeni huko, kaa hapa, kaa hapa. Sasa mtasikia nini? Tunasema hivi, si kila mtu kwamba ataingia peponi tu, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muwe na imani ya kikweli kweli, imani isiyoyumba, umwamini Mungu kikweli kweli kwamba ni mmoja. Tumefahamiana? Anao malaika, anavyo vitabu, tumefahamiana, anayo mitume. Uamini siku ya mwisho kwamba iko siku ya kiyama iko, na uamini kwamba Mungu ana uwezo wa kukupa kheri na ana uwezo wa kukupa shari.
Yote haya uamini kwamba anatokana na yeye, halafu ufanye amali njema. Kwa hiyo Mtume anasema la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muwe na imani ya kikweli kweli. Wala tu'minu, wala hamtokuwa na imani ya kikweli kweli hatta tahabu, mpaka mupendane. Mpaka mnini? Mupendane. Kama hamtopendana nyinyi Waislamu kwa Waislamu ikawa mnachukiana, wala hakuna haja hiyo, hakuna linalopelekea hivyo, basi hamtoingia peponi. Sasa Mtume akawauliza maswahaba wake, awala adullukum, je, nimfahamisheni ala shay'in, juu ya kitu, idha faaltumuhu tahababtum, mtakapokifanya hicho mtapendana. Afshu salama bainakum, Mtume akawaambia toleaneni salamu kwa wingi kati yenu, mutoleane salamu kwa wingi kati yenu, isiwe mara moja tu kwa siku. Tena iwe ndivyo, assalamu alaikum, unamwambia mwenzako hivyo, au assalamu alaikum wa rahmatullah, au unamwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, na wewe unaijibu wa alaikumussalam, wa alaikumussalam wa rahmatullah, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kila mnapokutana muwe mnatoleana salamu, mtapendana, na mkipendana mtakuwa mumekuwa na imani ya kikweli kweli. Kwa hiyo kama munataka mkaingie peponi na sio motoni, basi muwe na imani ya kikweli kweli, na imani ya kikweli kweli hamtoipata mpaka mupendane. Na kupendana kwa Waislamu kwa Waislamu kuna maelezo mengi leo hatutoeleza, na mtu kuwa na imani ya kikweli kweli kuna maelezo mengi leo hatutoeleza, lakini almuhimu kwanza tujue kwamba hatutoingia peponi mpaka tuwe na imani ya kikweli kweli, na hatutokuwa na imani ya kikweli kweli mpaka tupendane, na hatutoweza kupendana mapenzi yanayoyaridhia Mungu na mtume wake mpaka tuwe na tabia kutoleana salamu kwa wingi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo leo tutaweka hapo. Kama unataka pepo utaonekana, hutaki kwenda kuingia peponi utakwenda kuingia motoni. Na wakati gani utakwenda kuingia motoni? Ni pale utakapo muasi Mungu na mtume wake. Yanayotaka Mungu na mtume wewe huyataki, huyafanyi, unayapinga au unayapuuza. Tumefahamiana eh? Wewe mwenyewe ukitaka uingie peponi, Mungu atakuwafikisha uingie peponi, kwa sababu sisi watu sote tutaingia peponi. Tutaingia wapi? Peponi, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Tumefahamiana eh? Masahaba akamuuliza Mtume, nani atakataa kuingia peponi? Mtume akasema, man ataani dakhala aljanna, atakayenitii mimi huyo ataingia wapi? Peponi. Wa man asani, na yule atakayeniasi mimi, hata adhana ikisomwa kwake si chochote si lolote, bora iweko ngoma atahudhuria haraka, uweko mpira atahudhuria haraka. Fakad aba, huyo atakuwa amekataa mwenyewe. Kwa hiyo kama mtakataa kuingia peponi, hiari zenu. Leo tutaweka hapo eh? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana ighfir lana wa liwalidin wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.